Bwana ni mwema. Bwana ni mwema, watu wa Mungu.
Neno lake ni jema.
Na neno lake ni jema.
Basi karibuni kwa ibada. Tunapoendelea na ibada ya leo, tusujudu tuweze kuomba. Baba yetu mtakatifu, Yehova ndilo jina lako, Baba wa Bwana wetu Kristo Masihi ambaye ni mwana wako, tunakushukuru sana kwa wema wako na upendo wako. Twaja kwako jinsi tulivyo, tunaomba utakaso kutoka kwako, ukatutakase katika roho zetu, ukatubariki katika roho zetu na miili yetu pia, ukaipatia afya njema na akili zenye akili. Tunapojifunza neno lako tuweze kukujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo Masihi uliyemtuma aweze kuwa kipatanisho kati yetu na wewe. Twaja kwako asubuhi hii tukikuomba uweze kumbariki kila mmoja wetu anayesikia neno hili, aliyeko karibu na aliyeko mbali, na wote watakaojaliwa kusikia neno hili baada ya kushirikiana nao, kwa kuwa tumeelewa. Tusaidie tuweze kuelewa Baba, tukujue wewe, tumjue na Kristo mwana wako. Twaja kwako tukiomba baraka zako ziwe na kila mmoja wetu pamoja na ndugu zetu na familia zetu. Tujalie pia nao kuwajulisha habari hizi, kwa jina la Yahushua mwana wako tumeomba, amina.
Amina.
Amjambo watu wa Mungu mlioko hapa Arusha. Amjambo watu wa Mungu mlioko Tanga.
Hatujambo.
Amjambo mlioko Dar es Salaam,
Hatujambo.
kadhalika na Wapojoni.
Hatujambo.
Karibuni sana. Somo letu leo tutajifunza ndani ya dakika hizi 60. Kwa hivyo ni somo ambalo ikiwezekana tutaunganisha tena tuendelee, lakini Bwana tujalie tuweze kulikamilisha, ingawa ni somo refu. Ndani ya haki kwa imani kuna hoja muhimu kutokana na Yohana 17:3. Yohana 17:3 inasemaje? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wangapi wanamjua Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu? Dunia hii ya leo, katika ulimwengu wa Kikristo, tunakabiliwa na mgogoro wa jaribu ambalo liliwakabili wazazi wetu. Wazazi wetu waliambiwa ya kwamba matunda ya miti mingapi? Yote mwaweza kula, walakini msile katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ili shetani akunase. Unafikiri ni nini ambacho angefanya awanase wazazi wetu? Mungu amesema wasile, yeye shetani atasemaje? Wale. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja wapendwa?
Ndio. Amina.
Uzima wa milele ndio huu. Ukoje? Wakujue. Shetani atasemaje? Shetani atasemaje wapendwa? Natamani kusikia kama tuko wote, hasa mlioko mbali, sauti zenu ni muhimu sana. Shetani atasemaje?
Usimjue. Shetani atasema wamjue baba.
Wapendwa, ni mambo mazuri mazito, lakini yanaonekana kama magumu. Ni rahisi. Mungu kasema usile, shetani atasemaje? Kula. Uzima tumeambiwa tumjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Kula.
Shetani atasemaje? Tusimjue. Wapendwa, tuwasikie mlioko mbali,
Tunasikia.
hatusikii majibu yenu.
Tunasikia kwamba tusimjue.
Mungu amesema na uzima wa milele ndiyo huu, wafanyeje? Wakujue wewe. Shetani atasemaje?
Tusimjue.
Tusimjue. Atajitahidi kutuambia maneno yanayofanya tusimjue, ingawa ni kweli hata imeandikwa kwenye imani za msingi kwamba hajulikani, yuko nje ya uwezo wa mwanadamu kuelewa. Maneno hayo hayana uvutio, kwa sababu aya ya msingi inasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa nini? Wa kweli, na nani? Na Yesu Kristo uliyemtuma. Katika juma hili nilibahatika kupata simu ya mwinjilisti mmoja katika SDA ambaye mimi simfahamu na yeye hanifahamu. Mitandao imetuunganisha. Katika kunipigia simu kwake, ananiomba ninunue kitabu kinachosema Mfahamu Yesu. Nikamuuliza kimeandikwa na nani? Hamjui mwandishi. Kinaeleza ya kwamba Yesu ni nani. Ananiambia habari za vile alivyoumba, vile ambavyo Mungu alimtuma duniani, vile alivyotembea na akina Enoch, akina Ibrahimu. Swali likaja, kabla hajatumwa duniani, kabla hajaumba wala kufanya chochote, Yesu ni nani? Naomba niseme hakujibu vyema, badala tu alisema ya kwamba Yesu ni Mungu. Nikamuuliza tena, Yesu ndiye Mungu aliyemzaa Yesu? Akachekewa. Nikamuuliza tena, Mfahamu Yesu ni kitabu kizuri, neno zuri sana, limeelezea kwamba Yesu ni nani katika usahihi wake. Anasema ni muumbaji. Nikamwambia hapana, kabla hajaumba. Kuumba ni kazi aliyofanya, lakini kabla hajaumba yeye ni nani? Akasema hapo panahitaji tukae tujifunze, maana ni somo refu. Nikamwambia naomba unipe tu kwa muhtasari, angalau maneno mawili, ni kipi ambacho Mungu anataka ukijue juu ya Yesu, kwamba Yesu ni nani? Naomba jibu. Akasema hapo, mtumishi, tutawasiliana, unisaidie. Kumbuka ni mwinjilisti wa vitabu anayetangaza vitabu vinunuliwe, na mshukuru kwamba anavisoma, lakini kitabu hicho Tumfahamu Yesu hakijaelezea kinaga ubaga kile ambacho nilitamani kusikia, na ndicho ambacho leo tunajifunza. Karibuni kwa somo la leo, Mfahamu Yesu kwa mujibu wa Biblia. Yesu ni nani? Kama ambavyo tumeambiwa ya kwamba na uzima wa milele ndiyo huu, wafanyeje? Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na nani? Na Yesu Kristo uliyemtuma. Naomba nikupeni kazi baada ya somo hili, pata fursa ya kumuuliza mtu unamfahamu Yesu kwamba ni nani, awe ni Mkatoliki, awe ni SDA, ni Mkristo wa aina yoyote. Hebu fanya zoezi hilo. Sabato ijayo, Mungu akitujalia, tutasikiliza majibu. Ulijibiwaje? Yesu ni nani? Aya msingi tumjue. Sasa kama unajua tu kazi zake, ila hujui hasa kile ambacho mbingu zingependa ukijue, itakuwaje? Naomba turejee aya ya mwisho ya somo letu tunapoanza. Nilikuwa bado kwenye utangulizi. Sasa nataka turejee aya ya mwisho wa somo, alafu ndipo tuanze na aya za kwanza. Aya ya mwisho ni Yohana 20 mstari wa 31. Soma hapo. Ndiyo aya ya mwisho ya somo letu. Hiyo ndiyo saini, signature. Soma.
Anasema lakini
Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu,
kwa Kristo mwana wa kuamini muwe na uzima
na kwa kuamini kwamba Yesu ndiye nani?
Mwana wa Mungu, muwe na nini? Na uzima kwa jina lake. Kwa hivyo ukiulizwa haraka haraka Yesu ni nani, jibu lako liweje? Wapendwa mlioko mbali nasi hatujawasikia. Yesu ni nani?
Kristo mwana wa Mungu.
Naam,
Yesu ni Kristo mwana wa Mungu.
amina. Je, tunafahamu kinaga ubaga hilo ya kwamba ukiulizwa Yesu ni nani, jibu lako liwe la kwanza, ndiye Kristo mwana wa Mungu. Ni wangapi tuko tayari kujibu swali hilo kwa jibu hilo kwa haraka? Nimesema Waadventista wengi ukiwauliza Yesu ni nani, atakwambia Yesu ni Mungu, atakwambia Yesu ni muumbaji, atakwambia Yesu ni Mwokozi. Je, habari zimeandikwa ili tupate kujua Yesu ni nani? Yesu ni Mungu, Yesu ni mkombozi, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na kwa kuamini hivyo tuweze kupata uzima katika yeye. Naomba nikwambie hoja ya kutotambua ya kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu inatunyima wokovu. Wala haijaandikwa ya kwamba muache dhambi mpate wokovu. Na sijasema tufanye dhambi maana tutaokolewa. Tuko pamoja?
Amina.
Swala la kutambua, la kujua, hapo ndipo wokovu wetu ulipo na ndipo siri ya kuacha dhambi ilipo. Narudia kusema maneno ya awali kwamba ikiwa wokovu ni kumjua tu, na kujua kunaleta imani pamoja na amani, ni kweli imani. Hapo ndipo shetani kapashikilia tusimjue, ili tusiwe na amani, ili tusiwe na imani katika yeye. Unakuwa unamfahamu Yesu asiye mwana wa Mungu. Nini maana ya kusema ni mwana? Tunaanza na Yohana 3:16. Soma. Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi
Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanaye
hata akamtoa mwanawe pekee,
pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na
ili kila mtu amwaminie. Anaamini nini? Anaamini ya kwamba huyu ni nani? Ni Kristo mwana wa Mungu, asipotee. Wako wengi wanaamini Yesu sio mwana. Tena hawakwambii si mwana, ila atakwambia ni mwana kwa kutamkiwa, ni mwana kwa kuasiliwa. Haya maneno yanamaanisha hivi: umeenda kwa mfano kituo yatima ama hospitalini, ukakutana na mtoto asiye na mzazi, ukamwambia tangu leo hii nimekupenda wewe, ndiwe mwanangu, wewe ni mwanangu. Huko kunaitwa kuasiliwa. Maelezo mengi ya kwenye vitabu vya dini nyingi yanaeleza ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu kwa kuasiliwa, si mwana kwa kuzaliwa. Sijui kama tuko pamoja wapendwa. Uone ambavyo pana jitihada nyingi za kuhakikisha anajulikana Yesu asiye sahihi, ajulikane mwana asiye sahihi, kwamba umemtamkia na kinasomwa ni Zaburi ngapi? Wewe ndiwe Zaburi 2:7 kama sitapotea. Angalia Zaburi 2:7. Zaburi 2:7. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue upendo Kari zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Zaburi 2:7, neno la Bwana linasema, nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Naomba niwaambie wapendwa, aya hiyo haina kasoro wala haimaanishi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa kutamkiwa. Mimi ninapojifunza Biblia, aya hii inanijulisha ya kwamba baada ya kuwa amezaliwa alijulishwa, leo nimekuzaa. Je, msomaji angependa kwamba baada ya kuzaliwa asizungumze? Anachukua mfano wa mama kumzaa mtoto kichanga ambacho akiongei? Hapana, achukue mfano ambao Mungu mwenyewe aliuweka katika Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kadhalika. Tunamuona Mungu kwa kujifunza katika Biblia anamuumba mtu, yaani Adamu. Baada ya hapo anatwaa ubavu wa Adamu. Yule Adamu anafanywa mwanamke. Adamu anatoka usingizini, anazungumza naye, huyu ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu. Wanazungumza. Hawa hakunyonya kwa Adamu.
Ndiyo.
Alipomaliza kuumbwa wanazungumza, ni watu wazima hawa, japo wote wana umri wa siku moja, lakini ni watu wazima wanaozungumza, na Adamu ameshafanya kazi ya kuita majina wanyama. Huo ndio mfano tunaojua ya kwamba Mungu alipomzaa mwanawe, kwa mujibu wa Ellen White anasema kwa kurarua kifua chake alizungumza naye, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na si kwamba alitamkiwa ndo akawa mwana. Swali, Yesu alitoka wapi? Ikiwa Mungu alimkuta mahali akamtamkia, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Huko alikokuwa Yesu alitoka wapi? Maana kwa kitendo cha kuasili unapomkuta kuna mzazi mahali fulani alimzaa akamtupa, kuna mzazi alimzaa huenda akafariki. Katoto kale ukikachukua kweli kale umekaasili, maana yake kana wazazi mahali fulani, wewe huwajui na yeye hawajui. Ndiyo maana unamwasili. Ikiwa Mungu alimwasili Kristo, maana yake kuna Mungu mwingine basi aliyemzaa Kristo, kitu ambacho si kweli. Wala Yesu hayasemi hayo. Tazama katika Yohana 8:42. Yesu hana hayo maneno ya kuasiliwa, anasema bayana alikotoka, anajua chanzo chake. Si sawa na wanatheolojia wanaotufundisha ya kwamba ni mwana kwa kutamkiwa, maana aliambiwa. Adamu amemzaa Hawa na Adamu anazungumza na Hawa mara baada ya kuzaliwa. Si kwamba Adamu kamzaa Hawa kwa kutamkiwa. Hawa ametoka ubavuni mwa Adamu, ni sehemu ya Adamu. Hawa naye ni Adamu, kama ambavyo Kristo naye ni Mungu, kwa kuwa ametoka katika sehemu ya Mungu. Yohana 8:42 anasemaje?
Sema Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala si kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Na alitoka kwa Mungu Ni kuonyesha asili yake alikotokea, ni kuonyesha chanzo chake. Ni tofauti na kuelewa ya kwamba alitoka katika makazi ya Mungu. Ukisoma katika Kiingereza imeelezea bayana ya kwamba I proceeded forth and came from God. Maana yake nilianza, nikaendelea, nikatoka ndani ya Mungu. Hicho ndicho chanzo chake.
Samahani mwalimu, hapo sikusikia ni Yohana ngapi?
Yohana 8:42.
Asante.
Hicho ndicho chanzo chake. Tutambue ya kwamba Yesu Kristo alitoka kwa baba yake, yaani ni sehemu ya baba yake, alitoka ndani ya baba yake. Neno I proceeded forth and came from God. Unaposema from the jug, kutoka ndani ya jug, from the room, kutoka ndani ya chumba, from the house. Tuko pamoja? Kwa hivyo inapoandikwa nalitoka kwa Mungu, Kiswahili kimepunguza. I came from God, nimetoka ndani ya nani? Ya Mungu. Na Biblia inatuelezea kwamba ni mwana pekee. Pekee ikimaanisha hawakutoka wawili wala watatu, alitoka mmoja tu, sawa na kwa Adamu alitoka Hawa peke yake. Kwa Adamu hawakutoka wawili, hakuna Hawa wawili wala watatu, ni Hawa peke yake. Kumbuka, huo ndio mfano wa kumjua Mungu wetu na mwanawe. Ukitumia mifano mingine ambayo haipo, hutamjua. Ukichelewa kumjua, utachelewa kumwamini. Ukichelewa kumwamini, utachelewa kupata uzima, pengine usiupate kabisa. Bwana ni mwema.
Neno lako jema, lakini kuna kelele fulani.
Kuna kelele fulani, ni kweli, huenda sehemu nyingine. Kwa hapa Arusha tunamshukuru Mungu tuko shwari. Basi tunaendelea na somo letu.
Amina.
Hoja ya msingi ni hii: Adamu anapomzaa Hawa, Adamu ni nafsi ngapi? Tujibu wapendwa, Adamu ni nafsi ngapi?
Moja,
Anamzaa Hawa, Hawa ni nafsi ngapi?
moja,
Kadhalika Mungu wetu ni nafsi moja, anamzaa mwanawe nafsi ngapi?
moja,
Moja.
moja,
Hoja ya kusema Mungu ni nafsi tatu haileti hoja ya kuzaa mwana mwenye nafsi moja. Panakuwa pagumu kwamba Mungu mmoja nafsi tatu ndiye aliyezaa mwana,
wakawa wanne.
wakawa wanne. Hoja hiyo inakuwa ngumu. Ndiyo maana ni maneno ya kusema alitamkiwa, alafu wote wako sawa, hakuna anayemzidi mwingine. Unaona hayo maneno? Swali liko hivi: kama wote wako sawa, Mungu na mwanawe wako sawa, kama wako sawa, hoja ni hii: ikiwa Kristo alizaliwa katika milele iliyopita na Mungu, basi huyo Mungu naye alizaliwa kama Kristo alivyozaliwa ili wawe sawa. Je, ndivyo ilivyo? Hujanielewa bado, narudia. Ukisema wako sawa, co-equal, kumbuka inasema co-equal, coexistent, kwa tano, kwamba wote wako sawa, wote ni wa milele, wote wana nguvu sawa, hakuna anayemzidi mwingine, wote walitokea sawa. Ndipo swali linakuja, maelezo tunayojifunza leo, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Mzaliwa. Ikiwa wako sawa, maana yake hata na Mungu naye alifanyaje? Alizaliwa.
Zaliwa.
Tayari hoja ya usawa inakuwa imeishia hapo, maana haiwezekani mwenye kuzaa awe sawa na aliyezaliwa, hilo halipo.
Ndio.
Hawa si sawa na Adamu, hawako sawa. Mmoja katoka kwa mwingine, mwingine kamtoa huyo aliyetoka kwake.
Kwa hiyo Adamu
Hoja ya kusema Mungu mmoja nafsi tatu inaondoa hoja ya kuwepo kwa Mungu aliyemzaa mwanawe. Na hawa ni wangapi wapendwa? Ni wawili na sio watatu. Maelezo hayo unaweza ukayaona vizuri wazi wazi katika Zekaria 6 aya ya 13. Zekaria 6 aya ya 13. Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba natamani. Oh, natamani, oh, natamani kwenda mbinguni kwa Baba, kwa Baba. Zakaria 6:13, neno la Bwana nasemaje?
Anasema, naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili.
Naam, yeye atalijenga hekalu la nani? Huyu anayetabiriwa hapa ni Kristo Masihi. Atalijenga hekalu la nani?
Bwana.
Hekalu la Bwana ni nini? Pardon, karibu.
Zekaria 6:6.
Zekaria 6
Amina.
aya ya 13, 6:13.
Sawa. Ukiangalia 6.
6.
Amina.
Naam, yeye atalijenga hekalu la nani?
Bwana.
Twende taratibu tutambue aya hiyo. Soma Waebrania 6, Waebrania 3 aya ya 6. Waebrania 3 aya ya 6.
Waebrania 3.
Waebrania 3 aya ya 6. Soma.
Bali Kristo kama mwana
Bali Kristo kama mwana
juu ya nyumba ya
juu ya nyumba ya Mungu,
ambaye nyumba yake
ambaye nyumba yake ni sisi. Kwa hivyo Zakaria anaposema naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, maana yake analijenga, anawajenga watu gani?
Sisi.
Sisi. Endelea kusoma.
Kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja yetu mpaka.
Naam, ndio, ndio, ndio. Atalijenga hekalu la Bwana. Hekalu la Bwana ndiye sisi. Naendelea na Zakaria 6:13, neno la Bwana nasema, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi. Kuhani wetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Na shauri la amani litakuwa kati ya hao wangapi?
Wawili.
Ni watatu, wawili, kwa maana ya Mungu anayeombwa na kuhani mwakilishi wetu,
Amen.
na sio watatu. Sisi ndiyo hekalu la Bwana. Waweza linganisha aya hiyo na Petro wa kwanza 2:5.
Petro wa kwanza 2:5, sikia alivyoandika Petro yeye.
Anasema ninyi nanyi kama mawe
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
yaliyojengwa mwe nyumba ya Roho,
mmejengwa muwe nyumba ya nini? Aliyetujenga ni nani? Ni Kristo ambaye ndiye jiwe kuu la watu la pembeni, na sisi tunakuwa mawe yaliyo hai.
ukuhani mtakatifu,
Ukuhani mtakatifu,
mtoe dhabihu za
mtoe dhabihu za nini?
Roho.
Za roho. Roho ni nani? No, Mungu ni roho, kwa mujibu wa Yohana 4 aya 24.
Na
Tutoe dhabihu za roho ambazo ni nini sasa? Dhabihu za roho, tunda la roho ni nini? Ni upendo, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na mambo kama hayo. Hizo ndizo dhabihu za nini? Za roho. Ndizo sadaka zinazompendeza Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wengine wakisikia mmejengwa mwe nyumba ya roho, wanahama hoja ya kusema wawe maskani ya Mungu, wanaanza kumwazia Mungu roho asiye Mungu. Kumbuka pia akili zao ni ujanja wa shetani kuwahamisha wasimjue Mungu, ya kwamba ndiye sisi hekalu lake, yeye akae ndani yetu. Mungu ni roho, tumejengwa tuwe hekalu la Bwana, Bwana wetu. Mungu ni roho. Tuko pamoja wapendwa? Kadhalika hata Kristo mwana wake anapozaliwa na Mungu ambaye ni roho, Kristo naye ni nini? Ni roho. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kristo naye ni roho. Naomba tuthibitishe hoja hiyo kwa aya mbili. Tazama Wakorintho wa kwanza 15 aya 45.
Bwana anasema sio ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 15 aya 45. Nimeamua kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu, sitarudi kamwe. Nimeamua kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu. Bwana ni mwema.
Neno lake ni jema.
Neno lake ni jema.
Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu yayotiririka. Nimesogea maskani pako, unisafi kwa damu inayotiririka. Wakorintho wa kwanza 15:45, neno la Bwana linasemaje?
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai.
akawa nafsi hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye.
Adamu wa mwisho ni nini? Ni roho yenye kuhuisha. Nimeamua
Fuata Yesu.
kuwa kumfuata Yesu, nimeamua
Kumpata Yesu
sitarudi, sitarudi
na marafiki
kiniacha na marafiki wakiniacha, na marafiki wakiniacha,
Nitarudi.
Baba
bana mama, baba na mama,
Sitarudi nyuma, sitarudi. Nimeamua kumfuata Yesu,
nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi
sitarudi.
nyuma, sita. Bwana ni mwema.
Neno lake
Neno lake ni jema.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Kwisha.
Erokamano baba.
Naam,
Erokamano.
twende katika hoja ya kumtambua Kristo kama roho na vile ambavyo Mungu angependa tumjue. Yeye ameshuhudiwa na Baba yake. Tutatumia Yohana wa kwanza 5, anza kusoma aya ya kwanza. Yohana wa kwanza 5 aya ya kwanza na kuendelea, tutafika hadi 13. Yohana wa kwanza,
Waraka wa kwanza wa Yohana
waraka wa kwanza wa Yohana 5.
mstari wa kwanza anasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni nani? Amezaliwa na nani? Yaani huyu mwenye kuamini ndiye anayezaliwa na Mungu, ama huyu Kristo ndiye amezaliwa na Mungu? Tuko pamoja wapendwa?
Amina.
Kila mtu tulijifunza, huwezi kuamini kabla ya kuelewa.
Aaminie kwamba
Tunakumbuka,
Ndiyo.
huwezi ukaamini kabla ya kuelewa, huwezi ukaelewa kabla ya kujifunza, huwezi ukajifunza kama hayaeleweki. Neno la Mungu linaeleweka, mwayachunguza maandiko. Kwa hivyo kila mtu aaminie ni baada ya kuwa amejifunza akaelewa ya kwamba Yesu ni Kristo mwana wa nani?
Kitendo cha kuamini ndiko kuzaliwa mara ya pili, unazaliwa na Mungu kwa sababu umemwamini huyu ambaye aweza kukuhuisha. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ambaye ni Mungu, sasa tuko pamoja, ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Aliyezaliwa ni Kristo, amezaliwa na Mungu. Kwa hivyo kama unampenda mwenye kuzaa ambaye ni Mungu, utampenda pia na aliyezaliwa ambaye ni Kristo. Hoja ya wengine wanasema Kristo alitamkiwa, maana yake hakuzaliwa. Wanatumia hoja ya neno la kuzaliwa kama kuachiliwa, adoption, kitu ambacho ni uongo. Aya ya pili nasema katika hili twajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu matokeo yake ni kuzishika amri zake, si kwa nguvu zetu. Baada ya Yesu kuwa ndani yetu.
Yesu.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Amri ya kwanza ni tumjue, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Hiyo ni amri. Ukishamjua Kristo anaingia moyoni, anakuwezesha kuzishika amri zake nyinginezo. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Tumejifunza tunazaliwaje? Kwa kumwamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, nasi tunakuwa tumezaliwa na nani?
Na Mungu
Tukishazaliwa na Mungu tunaushinda nini?
ulimwengu
Na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu, hiyo imani yetu.
ndiyo imani yenu. Amina.
Imani yetu ni ipi? Tusisahau Yohana 20:31.
Kristo ni Mungu.
Imani yetu ni ipi?
Yesu Kristo mwana.
Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Kristo ni mwana wa Mungu. Mungu
Kwa kuamini hivyo tunaushinda ulimwengu. Hiyo ndiyo imani yetu. Kumbuka, imani ya wengine si mwana mzaliwa, ni mwana mtamkiwa tu, ikionyesha kuna mahali alitokea. Yesu anawakana, anawaambia nalitoka kwa nani? Kwa Baba.
kwa Baba.
Ndicho chanzo chake. Wao wanasema alitamkiwa, ina maana alikutwa, ni kama alikuwa anazungura mahali fulani. Oh, wewe ni mwanangu leo. Hapana, tumekataa. Tumesema ni kwa mfano wa Adamu, anamtamkia Hawa, huyu ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu. Sasa maneno sio lazima yafanane. Tulichojifunza, wanazaliwa wakiwa watu wazima wenye kuzungumza, kwa upande wa Hawa na upande wa Kristo, hao wawili ndio maana wanaitwa the only begotten son, monogenes kwa Kiyunani. Monogenes ikimaanisha wa pekee, hakuna wa aina hiyo. Yeye siyo kiumbe kwamba aliumbwa, hapana. Ni mzaliwa kwa kuongezeka kutoka kwa baba yake, yeye peke yake, hawakutoka wawili. Turejee katika Yohana wa kwanza 5, mwenye kuushinda. Yohana wa kwanza 5 aya 5, mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Jibu tunaweka namna gani? Ndiyo. Na hoja ya kuamini sio tu kutamka kwa kinywa, itokee katika fahamu kamilifu na sio katika fahamu kanushi. Yaani unasema yeye ni mwana, lakini kwa kutamkiwa umekanusha. Sio mwana mzaliwa, ni mwana kwa kuzaliwa akiwa na substance. Substance ni kiini, akiwa ana nasaba ya Mungu. Aya 6, Yohana wa kwanza 5:6. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na nini?
Na damu. Nani? Maana yake alikuwepo, ndo maana akaja kwa maji na damu, si katika maji tu, bali katika maji na katika nini? Damu. Naye Roho, huyo Roho anayetajwa ni nani? Ni Mungu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Sikiliza, kuna Roho anayeshuhudia, alafu kuna Roho aliye kweli. Usipate tabu.
Sikiliza.
Tazama aya ya 10 inasema, tazama aya ya 9. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Aya ya 6 imetuambiaje? Roho ndiye ashuhudiaye. Huyu Roho ni nani? Mungu ni Roho. Mungu ni Roho. Mungu ndiye amemshuhudia mwanawe. Tuko pamoja? Aya ya 10 nasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu, asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Kwa hivyo Roho ndiye ashuhudiaye. Huyu Roho ni nani? Mungu ni Roho, ndiye anayemshuhudia mwanawe. Kitendo cha kuamini wako wawili, kuna Mungu kuna Roho, ni wa tofauti. Aisee, huo ni udanganyifu. Wasiseme mchungaji mwalimu ameruka aya ya 7 na ya 8. Sijaruka. Naomba nirejee aya ya 6. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Yohana 14:6 inasemaje? Yohana 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu ni nini jamani? Ni kweli. Roho ndiye kweli, maana yake Yesu ni Roho. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Adamu wa mwisho ni Kristo. Lakini kuna Mungu ambaye ni Roho, ndiye anayemshuhudia mwanawe. Roho ni asili yao. Usichanganyikiwe ukasema ni mwenye uhai mwingine wa tatu, utakuwa umewakana. Wao asili yao ni nini sasa? Ni mavumbi kama sisi? Hapana. Aya ya 7 inasema hivi, aya ya 7, tazama mabano ya mraba uyaruke, yaliongezwa na mtu anaitwa Erasmus, sio andiko la Biblia asilia. Tafuta Biblia zinazokuja sasa hivi, zimerekebishwa, zimeondolewa maneno hayo katika mabano, maana yaliingizwa na mwanadamu aliyekuwa anaamini utatu, anaitwa Erasmus mnamo karne ya 14. Aya ya 7 kuna mabano ya mraba, nitayaruka. Maneno katika mabano yote siyo ya Yohana, ni ya Erasmus. Haujayaona mabano ya zako? Kama umeyaona sema tumeyaona.
Tumeona.
Sawa sawa. Uyaondoe, ziko Biblia zimeshayaondoa. Nasoma, kwa maana wako watatu washuhudiao, Roho na maji na damu.
Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Umesahau aya ya 6 imetuambia hivi, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ni kweli. Hivi vyote vitatu vinapatana kwa habari moja, ni habari ya Kristo mwana wa Mungu, maana yeye ni roho yenye kuisha. Maji tunapata maji yenye uzima, ukinywa hautaona kiu tena, ni maji anayokupa Yesu. Damu ni damu yake inayotusafisha. Roho ni roho yake ndiyo inayoingia kuungwa na roho zetu, tunakuwa roho moja naye. Kwa hiyo aya ya Yohana wa kwanza 5:8 anaposema hawa watatu hupatana kwa habari moja, ni habari ya Kristo. Wote wamenafsishwa, kama vile maji ni mwenye uhai, kama vile damu ni mwenye uhai, na kama vile roho ni mwenye uhai. Hizo ni lugha za kibiblia kutubainishia vielelezo fulani muhimu vinapewa nafsia kwamba wako watatu wanaopatana. Je, maji na damu na roho vinazungumza, vinapatana kweli? Basi ni Mungu maji, ni Mungu roho, ni Mungu damu? Hapana, ni lugha ya uandishi kutuelezea vinavyohusika kwa Kristo. Na ndiyo maana alipochomwa mkuki, maji na damu zilifanyaje? Zilitoka. Wakati huo roho yake ilikuwa imeshafanyaje? Imeshatoka. Ndiyo maana anasema Yohana, wako wangapi? Watatu. Tukiupokea ushuhuda wa Mungu, ushuhuda wa wanadamu, tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu kwamba amemshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Tunaenda sasa kwenye ushuhuda. Awe mwongozi wako. Endeleeni kuvumilia, tunaunganisha wote.
Haya.
Zo wake unakutosha na
Damu yake itakupa.
bavi leo, bali ni bora hapa nye mapenzi yake nawe. Wataka raha katika ufalme wake, ungeshinda kwa majaribu yote, ungefanya ke vizuri sana, awe mwongozi wako.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga inatumika.
Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora hapa ni mapenzi yake nawe. Bwana ni mwema.
Na neno lake ni jema.
Amina. Wale ambao wamefanikiwa kurejea, tuendelee. Tunaelekea kuhitimisha somo letu, lakini tumefikia mahali ambapo ni muhimu sana. Katika Yohana wa kwanza 5:11 neno la Bwana linasema, Yohana wa kwanza 5:11 tulipokuwa tumekomea, neno la Bwana linasema, Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa nini? Wa milele. Na uzima huu umo katika nani? Mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Unapowaza kusema Yesu ni mwana wa Mungu kwa kutamkiwa kwa sitiari, adoption, una mwana wa Mungu kweli ama huna mwana wa Mungu?
Huna.
Kuna mwana wa Mungu.
Huna. Huyo ni mwana wa fulani asiyejulikana. Mwana wa Mungu ni aliyetoka kwa baba yake, na maelezo yapo. Aya ya 13 Yohana wa kwanza 5:13, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele, ninyi mnaoliamini jina la nani? La mwana wa Mungu. Neno jina sio tu jina Yesu au Yahoshua, hapana. Uhusika, uhusiano na yote yanayotokana na Kristo. Kwa mfano, tuwahi kusema ukitamkiwa tu jina hapa, kinachokuja akilini ni nani? Kwa mfano, ukatamkiwa jina Majaliwa, hilo jina ama ni uhusika wa muhusika wa jina, ni muhusika wa jina hilo, utaona mamlaka, cheo, ukubwa, heshima, kazi zote anazofanya zinakuja akilini. Kwa hivyo anaposema mnaoliamini jina la mwana wa Mungu, sharti uelewe uhusika wa umwana kwa kuzaliwa. Na tulisema kuzaa maana yake ni kuongezeka cha aina hiyo hiyo. Ndio maana tunakataa kusema Yesu ni kiumbe. Hapana, Yesu hajaumbwa, yeye ni mzaliwa kwa mujibu wa Wakolosai 1 aya ya 15. Inamtofautisha na viumbe. Wakolosai 1 aya ya 15. Karibu.
Naye ni mfano wa Mungu
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
asiyeonekana, mzaliwa
Maana yake yeye kazaliwa akawa wa kwanza kuja, kisha pakawa na viumbe. Viumbe vingapi? Vyote. Kwa lugha hiyo, kuna Mungu asiyezaliwa, asiye na mwanzo, yeye akaanzisha mwana kwa kumzaa. Wanaofuatia wengine wote wanaitwa nini? Viumbe. Unapowaza wako watatu, jua mmoja wao ni kiumbe. Yuko Mungu asiye na mwanzo, kisha kuna mwenye kuitwa mwanzo. Soma Yohana 1 mstari wa kwanza na wa pili. Yohana 1:1 hadi 3.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako Hawa,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye Hawa alikuwako kwa Adamu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye Hawa alikuwa Adamu. Yeye kasoma katika halisi, mimi nimesoma katika mfano. Aya ya pili,
Huyo mwanzo alikuwako.
huyo mwanzo ndiye Kristo anaitwa mwanzo. Alikuwako kwa Mungu sawa na Hawa alikuwako kwa Adamu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Sasa pametajwa kuwepo kwa Mungu, kisha mwana wa Mungu, baada ya hapo ni viumbe. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo kufanyika
Ukiwaza watatu, jua mmoja wao katika hao watatu ni nini? Ni kiumbe aliyefanywa na nani?
kiumbe.
Na mwana wa Mungu. Nasikia mwito ni sauti yako, nikasafishwe kwa damu inayotiririka. Nimesogea maskani pako, unisafi kwa damu inayotiririka. Napata wokovu, napata wokovu, wema na neema kwako Bwana nina nguvu na haki daima. Nimesogea maskani pako, unisafi kwa damu inayotiririka. Turejee katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5. Sasa twende moja kwa moja aya ya 20. Yohana wa kwanza 5 aya ya 20. Neno la Bwana linasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nasi twajua ya kuwa mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Kumbuka mwenye kukujulisha ya kwamba umjue Mungu ni nani? Ni Yesu, mwana wa Mungu. Bila huyo
Huwezi kujua.
huwezi ukajua. Hebu ninatulia kidogo kama sehemu ya kutafakari. Utaambiwa ya kwamba akili hizi ambazo zimechafuliwa na dhambi haziwezi kumjua nani?
Mungu
Mungu. Wakumbushe Yohana wa kwanza 5 aya 20, nasi twajua ya kuwa mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa nini? Akili. Alafu akili tunazifanyia nini? Tumjue.
Mungu.
Sasa kabla tujaendelea na Yohana wa kwanza 5:20, tudokeze kidogo katika Mathayo 11:27, yeye mwenyewe akisema hivi. Mathayo 11:27 akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Yesu alimsahau watatu anayemjua Baba.
Hapana.
Hivi ni kweli wako watatu? Hakuna mjuaye Baba ila Mwana, hakuna mjuaye Mwana ila Baba. Ukitaka umjue Baba, sharti Yesu akufunulie. Ndio maana tunasema Adamu wa mwisho ni nini? Ni roho yenye kuhuisha. Huyu amekuja naye ametupa akili. Turudi sasa Yohana wa kwanza 5:20. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Unajulisha ya kwamba tumo ndani ya nani? Ya mwana wa Mungu. Kumbuka ndiye aliyesema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ametuletea akili tumjue nani? Huyu ndiye Mungu wa kweli. Kweli ni Kristo. Mungu wa kweli ni sana kusema Mungu wa Kristo. Amekuja kutujulisha tumjue Mungu wa kweli na sio Mungu wa uongo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Na uzima wa milele ndiyo huu wakujue wewe Mungu wa pekee wa namna gani? Wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Nasi twajua ya kuwa mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametujulisha ya kwamba Baba yake ndiye Mungu wa kweli, sisi tumo ndani ya mwana wake. Na hii inatokana ya kwamba uzima ambao unatokana na ufahamu wetu, ufahamu unaoletwa kwetu na mwana wa Mungu umo ndani ya mwanawe. Rejea katika Yohana 5 aya 26. Yohana 5:26.
Hapana.
Yohana 5:26, neno la Bwana nasemaje? Yohana 5:26, karibu.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima na
vivyo hivyo alimpa na nani? Na mwana kuwa na nini? Na uzima nafsini mwake. Uzima sio kitu kinachoweza kutolewa nje ukapewa huu uzima wa milele. Hapana, hautolewi nje kama unavyoweza ukapewa zawadi, kama unavyoweza ukapewa mali ukamiliki. Hapana, uzima umo ndani ya nani? Ya mwana wa Mungu. Umewekwa na Mungu mwenyewe. Ili uupate huo uzima, huna budi kumpata Kristo. Naomba nieleweke vizuri. Huu uzima wa milele tunaoutaka tunaweza kuupata kwa kuwa na mwana wa Mungu pekee. Hatuwezi kuupata uzima kwa kupewa, kama unavyoweza ukapewa peremende ama ukapewa karama fulani ukaitumia upendavyo. Tuko pamoja?
Ndio.
Kuupata uzima wa milele sharti umpate Kristo mwenyewe,
Amina.
maana yeye ndiye aliyepewa uzima, na uzima uko wapi? Ndani yake.
Hawezi akautoa akakupa bila yeye kuwa na wewe. Sasa hauwezi ukapewa kama humjui anayekupa. Ndivyo mbingu zilivyo, humjui hakupi. Tofauti na shetani. Tena shetani anataka usimjue ili akupe, ujue uongo kwamba ni Mungu ili hali si Mungu, atakupa. Ukimjua ni shetani anaogopa, maana utamkataa, utamkimbia. Tunapohitimisha somo letu, naomba turejee katika aya mbili zifuatazo. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 13. Aya tuanzie mstari wa 12 tutashuka hadi 15. Yohana wa kwanza 4 aya ya 12. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha nini? Roho yake. Huo ndio uzima. Roho wake, Roho wa Mungu ni Kristo. Mungu akikushirikisha roho wake, yaani Kristo wake, unao huo uzima. Asipokushirikisha huna. Kumbuka ni mmoja. Wanashirikishwa wanadamu wangapi? Wote wamwaminio. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asifanyeje? Mungu alishamtoa, yuko tayari kushirikishwa na yeyote anayemtaka. Irejee Wakorintho wa kwanza 6:17. Wakorintho wa kwanza 6:17, rejea hapo. Wakorintho wa kwanza 6:17.
Lakini yeye aliye
Lakini yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Bwana Yesu ni roho. Ukishaungwa naye umeshirikishwa roho wa Mungu ambaye ni Kristo Bwana wetu, ni Kristo mwana wa Mungu. Umekuwa roho moja naye, umepata uzima wa milele. Aya ya 14 katika Yohana wa kwanza 4:14, Yohana wa kwanza 4:14, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kila aya ya mwisho ya 15, kila akirie, naomba tusome wote, popote ulipokamata Biblia yako, anza kusoma nami Yohana wa kwanza 4:15. Anza kusoma nami Yohana wa kwanza 4:15. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
Ya Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kila akirie, kukiri hakuji kwa kutamka na neno tu kwamba yeye Yesu mwana wa Mungu, ili hali akilini unasema hapana, Mungu hazai. Unamkana huku kinywa kinaongea, akili nakataa. Lakini ili uweze kumfahamu, sharti ya kufunulia yeye mwenyewe kama alivyosema. Utakapofikia kiwango cha kukiri bayana ya kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Mungu anakaa wapi? Ndani yako, na wewe unakuwa ndani ya nani? Ya Mungu. Bwana atubariki sana. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kusimama na kuimba wimbo 170.